Na mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba kujua kuhusu uchafu ambao unatoka kwa mwanamke kama vile maji maji meupe mazito mepesi. Je, inafaa kusali au ni katika najisi inabidi kubadilisha nguo? Maji maji haya ama yawe manii au si manii. Ikiwa ni manii taban, kwa kauli tunayofuata sisi kwamba ni najisi, kwa kauli ya Imam Shafi kwamba si najisi, anaona hivyo, lakini sisi kauli tunachukua kwamba manii ni najisi. Lakini wewe nadhani unauza vitu vingine, unauza maji maji yanatoka maji maji haya yana khilafu vile vile, kauli tatu na maulama. Taban maji haya yasiwe yanatoka katika tundu inayotoka haja ndogo. Maanake mwanamke sehemu zake mbili, sehemu ambayo kwamba inatoka haja ndogo tundu yake mbali, na sehemu ambayo kwamba inakwenda katika uzazi mbali. Kwa hivyo maji haya ikiwa yanatoka katika fuko la upande wa uzazi, yani sehemu ambayo kwamba inatumika kwa tendo la ndoa na kwenda katika fuko la uzazi, maji haya ndio yanazungumza maulama, yana khilafu. Yakitoka katika tundu ya mkojo, tabani hii itakuwa ni najisi. Lakini ametoka katika tumbo la uzazi, haya maji maji yanakuwa na khilafu. Wengine wanaona kwamba haya maji maji haya, yani ikiwa si manii mfano, wala yale kama ni kudra au sufra hizo nyingine, lakini maji maji, nazungumzia maji maji, wengine wanaona kwamba ni najisi. Nimefahamiana eh? Kwa hivyo hawa wenye kusema hivi ni kwamba yatengua udhu na nguo yakiingia katika nguo uisafishe na wewe mwenyewe ukajisafishe. Wengine wanaona kwamba haya si najisi, lakini yatengua udhu. Mfano wake ni kama mtu kutokwa na upepo, unafahamu eh? Si kwamba tayari ametoka najisi, si najisi, lakini akiwa na udhu, udhu umetenguka tayari, aenda kati udhu. Wengine wana na wengine wanaona haya bwana, haya hayatengui udhu kabisa, wala si najisi wala hayatengui udhu. Kwa hivyo kwa hali yote, madamu hakuna ushahidi, ni jitihada za maulama tu. Mtu siku zote anafuata kauli ambayo kwamba ni bora kufuata kauli ambayo kwamba ina usalama. Mtu akitoka na maji haya ni bora ende akatie udhu upya, ajisafishe na atie udhu upya. Hiyo ndo kauli bora. Sikwambii kwamba ni sahihi eh? Nakwambia kwamba ni kauli bora. Kwa maulama wetu wengine wakubwa ameona kwamba kauli sahihi ni kwamba si najisi kabisa. Lakini kwa hali yote kufuata kauli ambayo wao wenyewe hata wao maulama wakubwa wetu sisi wamesema mtu lakini akitaka kuchukua hadhari ni bora. Hata wao wanasema hivyo hivyo. Baadhi ya maulama wetu wakubwa wanasema hivyo hivyo kwamba mtu kwamba haya wanaona wao si najisi maji haya, lakini mtu akitaka kuchukua hadhari ni bora. Kwa hivyo bora uchukue hadhari, chukua kauli ya kwanza kwamba ukatie usafishe kama nguo zako umeingia katika nguo na kama na hali kadhalika usafishe mwenyewe sehemu zako za siri na utie udhu upya. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.